Yaani sasa hivi binadamu, mtu haogopi mnyama, anaogopa binadamu mwenzake. Binadamu amekuwa mnyama kuliko hata mnyama wa porini. Adui aliyoko mwilini amekuwa na madhara mazito sana, akibeba vitu vitatu vikuu: chuki, wivu na vitu kama vile. Adui aliyoko mwilini, kumbuka naposema adui wa mwilini, maana yake sizungumzii roho isiyoonekana, nazungumza mtu ambaye tayari anabeba roho ya shetani. Shetani hutumia watu kama sisi kulifuruga kanisa la Mungu, kuleta matabaka, kulisumbua kanisa la Mungu, kupunguza spidi ya kanisa la Mungu na hata kufuruga familia mbalimbali. Inapozungumza hivi, shetani aliye rohoni ni dhaifu sana, nguvu zake ni kidogo sana kuliko adui ambaye ameshavaa mwili. Kwa hiyo shetani akishamvaa mtu, sio mwenzako, na anakuwa na nguvu kuliko pepo ambalo liko tu halijaingia kwenye mwili wa mtu. Kwa lugha nyingine, roho ambaye haionekani haina nguvu mpaka imekaa ndani ya mtu. Kwa lugha nyingine, Mungu wetu ni roho na shetani ni roho. Ili Mungu aweze kufanya kazi duniani, anatumia mtu. Ili Mungu aweze kujitwalia utukufu, anatumia mwili wa binadamu. Hivyo hivyo shetani aliye rohoni humvaa mtu mwenye mwili aweze kupigana na walio mwilini. Wakati Mungu alipotaka kuleta ukombozi kwa mwanadamu, alifanya jambo zito sana. Ilibidi amhamishe Yesu aliyoko rohoni, ambaye alikuwa hapo mwanzo alikuwa na neno. Kitabu kile cha Yohana 1:1-3 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Halafu akasema ndani yake ndimo kulipofanyika kila kitu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, maana yake alikuwa ni neno, lakini ilibidi Mungu amhamishe Yesu aliye rohoni, ambaye ni Mungu, ambaye ni jambo zito sana, ambaye hata sidhani kama shetani angeweza kuigiza. Ilibidi amhamishe, amlete kwenye mwili ili akutane na walio mwilini na ili apambane na adui aliyevaa mwili. Wewe unayenisikiliza na unamwamini Yesu na unamaanisha Mungu aliyevaa mwili akuvae na wewe. Mungu aliyevaa mwili akuvae na wewe. Alafu shetani aliyemvaa mtu anayekutesa wakutane na wewe ambaye ni mwili, na huyo ni mwili, alafu mtakutana katika ulimwengu wa damu na nyama, alafu muonyeshane ishara na miujiza. Yesu aliye rohoni, Yesu ambaye ni neno, awe ndani yako. Then akishakuwa ndani yako, anayekutesa aliyevaliwa na neno la shetani, neno la Mungu likutane na neno la shetani, nguvu za Mungu zikutane na nguvu za shetani. Nataka niseme kuna watu watakukimbia leo, maana nguvu za Yesu zina uwezo kuliko nguvu za mapepo. Kwa hiyo tusipovaa mwili wa Kristo tutateswa sana. Adui aliyeko rohoni hana nguvu mpaka amepata mwili. Ni maombi yangu Mungu apate mwili wako. Roho Mtakatifu akae ndani yako. Weza wa Mungu uwe ndani yako. Anayetembea ni Elias, lakini sio Elias wa kawaida. Ndani kuna nguvu ya kimbingu bana. Anayekutesa ana roho ya shetani. Nataka ukawatese na wewe. Nataka ukawatese na wewe.
Amina.
Yohana 1:1. Yesu alikuwa Mungu, alivaa mwili ili aweze kupambana na maadui walioko mwilini. Kila kitu kilibadilishwa, mpaka jina, mpaka sura, ila ndani roho iliyokuwa ni roho ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12 anasema, wala hapana wokovu kwa mwingine awaye yeyote, kwa maana hatuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Yesu wakati anazaliwa kila kitu kilibadilishwa, mwili, sura, kila kitu. Lakini maandiko anasema kwenye kitabu, kama sijakosea, kitabu kile cha Yohana 17 mstari wa 5, anasema Baba, nitukuze kwa utukufu niliokuwa nao hapo mwanzo. Kati Yesu anaomba kurudi nyumbani kwa baba yake, anamwambia nitukuze. Maana Yesu alikuwepo, ilibidi Mungu amlete. Na ndio maana watu wengi wanapingana kwamba inakuwaje Yesu awe Mungu. Ndio maana wengine hawamwamini. Lakini nataka niseme Yesu ni Mungu. Ilibidi Mungu amtoe mwana wa pekee, azaliwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, aingie kwenye tumbo la mwanamke, abebe mwezi 9, hivyo hivyo azaliwe hivyo hivyo. Lakini aliyezaliwa ni mtoto, lakini kadri siku zinavyokwenda sio mtoto, amekuja Mungu kwa sura ya kibinadamu. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye atarudi leo nyumbani sio kwa sura ya magonjwa, sio kwa sura ya mateso, atarudi nyumbani kwa sura ya kimbingu. Kila atakaye kutesa, kila atakaye kuona, hawatakuona wewe.